Shukran sana Susan kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba baadhi ya wakazi wa Mosoriot, kaunti ya Nandi, wametishia kuondoa mawe iliyotelekezwa barabarani baada ya mradi wa uboreshaji wa barabara kukwama. Wakazi wanalalamikia kuhusu hatari kwa wanaotembea kwa miguu na hasara kwa wafanyabiashara kutokana na mawe hayo. Mradi huo wa shilingi milioni 268 unaofadhiliwa na Benki ya Dunia na uliotarajiwa kukamilika Julai 4 umesitishwa kwa kuchelewa kwa fedha kutoka kwa wafadhili. Meneja wa mradi Daniel Murray amesema ujenzi umeanza tena na unatarajiwa kukamilika kwa miezi miwili.
Ambapo waliposema ati kuna njia inakuja jengwa Mosoriot lami kila katika senta hii, lakini imekuwa maajabu. Kwa sababu gani? Lami wameanza, lakini kila mahali ni mawe. Hata wanabiashara hakuna, hawafanyi biashara yao kwa amani. Kwa sababu gani? Kila mahali ni mawe, mitaro imechimbwa, mitaro ambayo hata sisi kama wakaaji tunaumia kwa sababu unaangukia kwa mitaro.
Hata saa hii hatuna kazi. Unajua hii njia ndio ikiundwa customers wanapita. Sasa sisi hatuna customers, tumekaa tu bure. Tunauliza serikali walienda wapi? Wenye walikuwa wamesimamia hapa walienda wapi?
Tuko na World Bank hapa. Tunasikia World Bank walilipa pesa. County government was supposed to subsidize. Hizo pesa ilienda wapi? Kwa nini wamama naumia hapa? Kuna mama juzi Thursday aliangukia kwa mtaro. Shopping ya mama ikaenda na maji.
What we want to tell the people of Mosoriot, we want to make them sure that the project will come to completion within the shortest time possible from now.
Kwa sasa tuelekee kaunti